Hello Audi fans of Audi Q5 gari ya mwaka 2014 kwa milioni 49 na laki tano tu, hapo pale white moja. Hii ni S line. Nimeona kuna ubishani mkubwa unaoendelea. Hizi tunajidi utofautishe. Kuna 2014 na 15.
Mtazamaji wa Rich Media, kama ilivyokuwa kawaida na taratibu katika kuzikamata zile exclusive interview, na leo tumekita kambi hapa Magari Sokoni. Hashtag tunasema kwamba hadhi ya nyota tano. Bwana, tupo hapa na mkurugenzi wa Magari Sokoni. Bwana brother, hali vipi?
Safi, mambo vipi?
Fresh.
Kwema kabisa.
Bwana, issue za magari hivi sasa imekuwa habari trending sana mitandaoni. Ukiwa kama memba au mkurugenzi wa Magari Sokoni, tunasema hadhi ya nyota tano. Umesisikia kwanza habari zinazoendelea juu ya magari?
Habari ni nyingi. Habari ni nyingi zinazohusiana na magari. Sasa inategemea ipi ambayo unasemea, hizi ambazo zinazo trend, si ndio?
Hapa tunaizungumzia Audi Q5.
Audi Q5, yes. Actually kuna vitu vingi vinavyoendelea, lakini nilichogundua kuna wengine wanaongea tu kwa kufuata mkumbo, wengine hawajui either watu wanabishia kitu gani. Wengi hawajui wanabishia kitu gani.
Sawa. Watu wapo ambao wanadai kwamba wengine yani kwamba gari zimekuja, watu wameziweka hadharani, kila mtu akitaja bei yake, lakini mtu ambaye anaona gari yake ina thamani kubwa, mwingine kaitaja kwa thamani ndogo, akaja kuweka vitu ambavyo vinaitofautisha, watu wanashindwa kukubali. Wewe kama muuza magari ambaye umekuwa kwenye tasnia hii kwa muda mrefu sana, waambie watazamaji, waambie Watanzania kwamba kuna tofauti kubwa sana labda kati ya Audi 2013 na 2015 kwenye ishu ya ushuru, ishu ya injini na ishu mbalimbali.
Cha kwanza mi naweza nikasema kitu kimoja, gari mara nyingi inauzwa kulingana na teknolojia yake na price yake na ushuru wake. Mimi kama dealer nikiwa naagiza gari, hivyo vitu ndivyo vinafanya mpaka mimi nauza gari kiasi fulani: quality, mwaka na umadhubuti na teknolojia hiyo gari. Kwa hiyo mimi nilichokiona tu pale, unakuta mtu mwingine anauza bei moja, hii either ni imeshatumika labda Bongo, haiwezi kuwa sawa na gari ambayo imetoka straight from Japan. Mtu gari ameshatumia hapa miaka miwili, miaka miwili, either alinunua kipindi hicho labda milioni hiyo 55, akatumia miaka miwili, na isitoshe hii ni Januari, either anauza gari yake ana changamoto. Januari hii watu wengi wanauza magari tena bei kitonga. Yani mimi mwenyewe ni shahidi, napigiwa sana simu kwamba nauza gari yangu kiasi hiki. Wanapata shida sana kupata wateja kwa sababu sasa hivi watu wengi ni low season kwenye magari. Kwa hiyo unakuta ile gari kwa sababu ina namba, bei yake inashuka sana. Na gari nyingi za Ulaya hizi Audi, Volkswagen, yani gari za Ulaya, mtu akisha sajili akatumia, bei ya pili ambayo anakuja kuuza ni ya chini sana, tofauti inakuwa ni kubwa, ni tofauti na chassis number. Na unaweza kuona alivyokuja wakaposti gari ya pili ambayo ni chassis number, bei zilikuwa zinakaribiana. Ewa, ndio hivyo. Lakini pia hizi chassis number pia zinatofautiana. Gari ya 2015 na 2014 ushuru zinatofautiana almost milioni 3 na kitu. Na 2014 na 2013 zinatofautiana tena milioni 3 na kitu. Kwa hiyo unaweza kuelewa kutoka 2013 na 2015 kuna tofauti ya almost milioni 7 hapo. Kodi milioni 6 na milioni 7 tofauti. Hizo gari haziwezi kuuza bei moja.
Kuna watu wakatoka hadharani wakasema kwamba kama Audi Q5 yako haina S-line, hiyo ni cheap car tu.
Of course Audi ambayo sio S-line inaanzia 2009 na 10, 11, 12. Hii inakuwa sio S-line, inaitwa tu Audi Q5 Quattro. Inakuwa sio S-line. Lakini ikisha kuja 2013, 14, 15, hizo zinakuwa ni S-line.
Edition.
S-line edition. Na inakopo ina muonekano fulani tofauti, taa za mbele ukiziangalia zinakuwa kama na mistari hivi kama ya pembe nne imepita. Ile ya 2010, 11, 12 inakopo na mistari ambayo inakatisha katikati. Ndio tofauti yake. Kama mtu anazijua gari unajua tu kwamba hii ni Quattro, hii ni S-line.
Sawa. Unafikiri changamoto inatokea wapi? Kila mtu anasema kwamba anayo gari ya Audi Q5 S-Line Edition. Mmoja akitaja milioni 29, mwingine akisema milioni 50. Unafikiri wapi wametofautiana?
Wametofautiana tu ni kwamba mazingira ya gari. Pia unakuta gari ambayo labda inauzwa milioni 29, hii ni used, locally used tena. Yaani ilitumika Japani ikaja imetumika na hapa miaka miwili. Hiyo gari lazima itauzwa cheap. Alafu vile vile gari ni condition. Ukitaka kujua condition ya hizi gari, nenda akachukua ile gari iweke hapa na ile 29, 28 iweke hapa. Utaona tu yani mafuta atajitenga na maji. Ndio unaambiwa uchague, kama ingekuwa issue sio bei. Uchague hizi gari mbili, hii ya milioni 55 na hii ya milioni 29. Hata uendeshe tu utagundua kwa nini hii unanunua milioni 29.
Na kwenye maelezo zaidi akasema kwamba ni gari ambayo imetoka nchi za nje, haijatumika hapa loko kwetu hapa. Ni kwamba akiongezea na gharama kwamba umesema kodi hapa inagusa mpaka kwenye milioni 48.
Of course inafika. Na vile vile gari, unajua gari moja hiyo Japani inaweza ikauzwa bei zaidi ya 5. Mimi naweza nikaingia kwenye website hapa. Hiyo hiyo gari labda nikanunua milioni 30, mwingine gari hiyo hiyo akanunua milioni 28, mwingine gari hiyo hiyo akanunua milioni 32. Gari haiuzwi bei moja, yani gari sio kama soko labda la dola kwamba dunia nzima tunatumia rate moja.
Yeah.
Hapana. Unaweza tukaingia website yangu mimi nikanunua gari bei, ukaingia website yako ukanunua bei chini. Kuna website za gari bei rahisi Japan.
Yeah.
Hao wanauza gari bei cheap tu.
Ndio.
Lakini kitakachokuja kukukuta ni wewe. Kwa hiyo na vile vile watu wasiseme kwamba mileage ndio ubora. Jamani, kuna gari zimepata ajali zina mileage ndogo, zipo. Kwa hiyo ubora wa gari ni grade. Hata Mjapani akiwa na grade gari aangalii mileage, ana grade kulingana na vitu vyake, ubora wa gari, service history ilikuwa nzuri, first owner alikuwa mtunzaji kiasi gani. Kwa hiyo kilomita sio grade wala sio ubora.
0 kilomita kama
0 kilomita hiyo, 0 kilomita hiyo ni habari nyingine. Ila tunasema hizi used car from Japan.
Yeah.
Mileage sio determinant ya ubora. Ni grade. Grade ndio inasema kwamba hii gari ni nzuri, iwe na mileage kubwa au ndogo.
Na umezungumza owner wa kwanza kwamba kwenye history yake katika kuitunza gari.
Yes, yani kila gari ambayo tunaagiza kutoka nje hizi used from Japan ina first owner ambaye yule ndo alinunua kule ikiwa zero akaitumia, either akitumia kwa kilomita 50,000.
Yeah. Yeah.
Sasa yule akiwa na service history nzuri, gari yake hajawahi kupata nayo ajali, hajawahi kufanya nini, ndo Mjapani anapata nafasi ya kuigrade ile gari kwamba hii gari nitaiuza kwa sababu kwa namna ilivyotumika itakuwa grade 4 au itakuwa grade 5 au itakuwa grade 3. Umeona? Lakini determinant sio kilomita. Kuna gari zina kilomita chache na zilipata ajali, zipo kule kule.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ni watoe tu shaka, na ndio maana dealer anapokuagizia gari yeye ndo analibeba ile jukumu la kuhakikisha wewe unapata gari nzuri.
Sasa hapa tumalize utata kwamba magari sokoni mtu akitaka kupata hapa Audi Q5 S-Line Edition kwako anapata kwa kiasi gani cha pesa?
Inategemea kama nataka 2015, unajua 2015 mwaka huu kwa sababu imeingia mwaka ambao imepoteza ile miaka 10 ya uchakavu.
Yeah.
Kwa hiyo imepigwa penalty kubwa. Ndio maana ushuru wake umepanda hadi milioni 21. Ile ina range kuagiza na range milioni 52, kwa sababu bei Japani sio kama rate ya dola au yani sio constant kama soko la dunia. Yani naweza nikainua gari hiyo hiyo milioni nikaleta kwa 52, kuna wakati mwingine nikaleta kwa 53, kuna wakati mwingine nikaleta kwa 50, inategemea. Inategemea umepata mileage ngapi, grade ngapi na vitu kama hivyo. Lakini ikishuka mwaka 2014 naweza kukuletea kwa 49, ikishuka tena 2013 naweza kukuletea kwa 45 hadi 44. Gari hiyo hiyo ila miaka tofauti.
Na kwenye biashara ya uagizaji wa magari kinachoweka changamoto kwa wengi sana ni kodi.
Of course kodi tuna yani mpaka ishafika stage tushazoea. Kodi inakuwaga almost nusu kwa nusu, unajua eh? Sasa kama gari ya milioni 50 unalipa kodi milioni 21, bado clearing, usajili, hujakata bima, hujakata nini. Kwa hiyo ni kama inaendana nusu kwa nusu hivi, tunagawana. Yep.
Biashara ya magari hivi sasa imekuwa watu wengi sana wakija na wakitokea kwenye platform mbalimbali za mitandao ya kijamii wakionesha gari zao kwa bei zao. Ni kwamba kila mtu anapata unafuu wa kuuza gari lake kutokana na sehemu aloitoa. Kama ulisema mwanzo, inawezekana umetoa kwenye website ya gari, mwingine kwenye website cheap. Sasa mteja ambaye hajui magari amefika anataka apate gari nzuri, aangalie nini?
Hapo sasa mteja ambaye hajui magari inabidi tu dealer apate dealer mzuri basi. Dealer ndo ataweza kumpa kitu kizuri au ampe kitu kibaya, kwa sababu dealer anajua kila kitu. Kwa sababu ya experience ambayo dealer anayo, anajua kwamba gari za website gani ni nzuri, gari ya website gani si nzuri, anajua. Kwa hiyo ukipata dealer ambaye unamwamini, anaweza kukupa gari nzuri fresh.
Sasa hapa tuambie watazamaji wa Rich Media, kwa nini watu waichague Magarisokoni na si nyingine?
Mimi naweza nikasema kitu kimoja. Mimi sijabezi sana kwenye kusema kwamba nitawauzia watu kitu bei rahisi. Mimi nimebezi kwamba nitakuuzia kitu bora na madhubuti.
Kwa hiyo sipo sana kusema kwamba mimi nina bei rahisi, hapana. Mi bei yangu ni bei ambayo unachaji na kuwa na uhakika kwamba kwa bei hii nao kuchaji nitakupa kitu kizuri. Hicho ndio kitu ninachoweza kuguarantee. Kitu kizuri, na mimi naamini ukipata kitu kizuri ndo utafurahia sasa ile jambo ambalo wewe ulikuwa unaliadhimia, ile ndoto yako ya kumiliki gari utaenjoy. Lakini siwezi kusema kwamba nitakuuzia gari bei rahisi. Nikisema bei rahisi namaanisha nitafanya juu chini tu nikupe kwa bei rahisi, alafu baadaye ikianza kukusumbua itakutesa gari. Milioni 40 na milioni 50 na ni nyingi kuliko kutaka kuokoa milioni 2, 3. Kwa hiyo angalia kwanza hela nyingi unayoitoa, usiangalie ile ambayo una save. Unataka kusave milioni 2, unasahau unatoa almost milioni 50 au milioni 48. So hicho ndio kitu ambacho nawashauri watu. Sana sana ubora.
Kwamba quality is the first priority.
Quality is the first priority, not price. Price unakuwa milioni 2, umesahau umetoa milioni 45. Milioni 45 na milioni 2 ipi kubwa?
45.
Au 45 na milioni 5 ipi kubwa? 45 ni kubwa. So kitu cha kwanza ni ubora.
Bwana Magari Sokoni ameahidi ubora kabla ya kitu kingine chochote, kwamba usiangalie gharama, angalia je, kitu nitakachonunua nitadumu nacho kwa muda gani, kitakuwa bora au kwa hadhi yangu kwa muda gani. Na ndio maana kwenye hashtag yake anasema kwamba hadhi ya nyota 5, analishi kwa vitendo, hashtag uliyoiweka hapo.
Yes, yani nilivyosema hadhi ya nyota 5 namaanisha viwango ndo vinazingatiwa, sio bei.
Yeah.
Kwa hiyo nikisema kwamba nitakupa kwa bei rahisi, mimi nitakupa kwa bei affordable. Yani nahakikisha kama bei ninao kuchaji, nitahakikisha nimekupa kitu kibora. Sio tu nikuuzie gari ili mradi tu nikishakuuzia nishachukua hela yako, hapana.
Kwamba imeisha.
Kuna mwendelezo, nitahitaji kukuuzia wewe, nimuuzie ndugu yako, rafiki yako, mdogo wako, ili niweze kumaintain hiyo kitu.
Yeah.
Natakiwa nikupe kitu bora, alafu wewe unaenda kuwa balozi.
Wanasema kwamba ubora ndio unauza kabla ya bei kwanza.
Exactly, ubora ndo unauza, kwa sababu huwezi ukawa kila siku unajitangaza unajipromote, ila ukimpa mteja gari nzuri bora, yule anaenda kuwa balozi tayari. Tuassume sasa hivi Instagram imezima, unategemea Instagram, bali ni wateja ambao ushafanya nao biashara watakuwa mabalozi wazuri.
Wazuri.
Lakini kama wewe kila mteja unayemuuzia arudi, Instagram ikifungwa na biashara yako imeisha.
Inabidi ujitafakari tena.
Ewa, ndio hiyo.
Sasa turudi hapa Magari Sokoni, hadhi ya nyota 5. Ni kwamba watu wengi wanafanya hizi biashara za magari tena kwa kiwango kikubwa sana. Pengine ndoto yako siku moja kufanya kazi au kufanya hii biashara na celebrity au wasanii gani wakubwa hapa nchini kwetu, au ulishawahi kufanya nao kazi hapo kabla, ni vile tu haujaamua kuiweka public kwenye mitandao ya kijamii?
Actually wanaotufahamu wanatufahamu. Mimi nishafanya biashara na watu wengi maarufu.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kusema kama hiyo mimi ni ndoto yangu, hiyo tayari nimeshafanya. Yaani mimi ndoto yangu kwenye hii biashara ni kuhakikisha napanua huduma. Sasa hivi kwa sasa hivi nimebase sana Dar es Salaam. So next time nitatamani niingie Dodoma, next time nitatamani nifungue branch mahala tofauti tofauti. So kusema kwamba na aim either msanii fulani au msanii fulani, hizo mimi na tayari hao nishamaliza, nishafanya nao, sina haja ya kuwataja kwa majina wala nini. Ila cha msingi natamani wafikie watu ambao either inawawia vigumu kufika Dar es Salaam kwa wakati huu.
Yani, kwa maana ni to expand market, kwamba kupanua soko lako, kwamba ukihitaja Magari Sokoni hadhi ya nyota 5 utaikuta Dodoma, Iringa, Mwanza, Kilimanjaro, Arusha na mikoa mingi. Pengine 2026 Januari, watu wanauita mwezi dume. Kila mtu kabla ya mwaka kuanza huku kuna malengo yake anayaweka. 26 wateja wategemee nini kutoka kwa Magari Sokoni?
Actually kuna vitu vingine natamani niviweke private mpaka vitakapotokea, lakini soon nita update. Kuna kitu kizuri kinakuja, kuna kitu kizuri kinakuja. Sometimes ni bora kwanza uwe silent, then kitakapotokea wataona okay, alikuwa anamaanisha hichi kitu
Na hiki kitu kizuri ni kwa wateja wa Magari Sokoni.
kabisa.
Tumalize na hiki hapa. Changamoto gani ulikutana nayo kwenye biashara ya magari mpaka ikakukatisha tamaa ukasema kwamba hapa kama naona maji yamezidi unga?
Kawaida changamoto ni kawaida kwanza kwenye biashara. Yaani ukishaingia tu kwenye biashara we tegemea utakutana na changamoto lukuki.
Ndio.
Unless otherwise labda ungeajiriwa. Yaani ila mimi naweza nikasema hakuna changamoto mpya.
Yeah.
Au hakuna changamoto ambayo itaishia kunifanya mimi nikatishe tamaa. Ila ni changamoto za kawaida tu.
Changamoto za kawaida kwa biashara, kwa sisi wafanya biashara na roho ambao tumepewa, si kwetu ni changamoto za kawaida. Yaani huwezi kusema eti hii ndio ilitaka kunitoa kwenye reli, ni ngumu. Nishapoteza hela, lakini bado haviwezi kuwa ni vitu vya kunidondosha.
Tunakubaliana kwamba ushindani unaongeza thamani ya biashara.
Ushindani unafanya soko la hiyo biashara inakuwa. Ukiona kuna ushindani kwenye aina fulani ya biashara, inamaanisha hilo soko la hiyo biashara linakuwa. Bila ushindani hilo soko haliwezi kukua. Hata mziki kukiwa kuna ushindani ndo unakuwa. So ushindani ni unaashiria kwamba hilo soko letu la magari Tanzania linazidi kukua. Watu wanazidi kupata elimu ya kutumia magari tofauti tofauti ambao zamani aidha walikuwa wanahofia kutumia. Kwa hiyo soko la magari linakuwa. Yes.
Bwana, sisi tunamaliza hivi kwamba ukitaka Audi Q5 S-Line Edition kwa bei cheap kabisa na ubora wa hali ya juu, fika hapa Magari Sokoni, hadhi ya nyota 5, hautojutia. Na sio Audi Q5 tu, hapa unapata magari mbalimbali. Hebu ambie watazamaji hapa wanapata nini na nini?
Actually tuna magari aina tofauti tofauti. Uzuri magari yetu tuna update kila tunapopata new arrivals, tunapostia kwenye account zetu za Instagram details. Uzuri mimi nikiposti gari na posti na details za gari. Gari ina sifa gani, ina kilomita ngapi, inauzwa bei gani, ina nini. Kwa hiyo inamuia rahisi mteja kuona vitu ambavyo either alikuwa anavitafuta kwenye gari ambayo yeye anataka kununua. So watembelee tu page zetu Magari Sokoni TZ za Instagram, watajionea magari mazuri, na bado still tunaendelea, yani tuseme ukweli, yani kwenye soko la Tanzania, yani ukiwa unaongelea magari sokoni, wanajua moto ni mkali.
Naiona.
Moto ni mkali. Kwa hiyo waingie watembelee peji zetu, tuna vitu vizuri vingi sana.
Bwana, sisi tunamaliza hivi kwamba magari sokoni hadhi ya nyota 5, na mimi hapa naongezea kwamba quality is the first priority. Tulikuwa na mwenye magari yake sokoni. Bwana, tukushukuru sana kwa muda wako.
Karibuni sana, karibuni tena. Hapa ndo Magari Sokoni TZ.
Bwana, tutafika kwenye hadhi ya nyota 5.
Karibu.
Asante.
Asante.